Bwana Yesu asifiwe. Nikusalimu tena katika jina la Yesu. Imani yangu uko mzima wa afya. Nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo Mungu ametupa kibali, ametupa nafasi tena kuendelea kujifunza na kukua katika lile kusudi la Kristo ambalo Mungu ametukusudia. Na siku ya leo natamani tuweze kutafakari ujumbe mmoja kwa ufupi sana. Na ujumbe ambao leo tutatafakari ni kile ambacho Kristo alikileta juu ya maisha yetu kwa habari ya ukombozi. Amen, amen, amen. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza na pili utajifunza vitu vya ajabu hapo. Utaona kuna mamlaka kubwa ambayo Mungu anampatia mwanadamu baada ya kumuumba. So katika masomo yaliyopita tulijifunza kwamba ugenius wa Adamu ulimfanya kwamba aweze kuwapa majina wanyama, na kile alichokitamka hakikuwa na editing mbele za Mungu. Mungu aliappreciate na kukipitisha kama kilivyo, kwa sababu ya ile knowledge ambayo Mungu alikuwa ameweka ndani ya mwanadamu. Lakini adui alichokifanya ni kuondoa ule uadamu, ni kuondoa ule uhalisia, na ndipo sasa tunaona maisha yanabadilika kwenye vitabu vya Agano la Kale. Tunaona hustling za mwanadamu. Hustling za mwanadamu zinakuwa ni kubwa, mapito yanakuwa ni mengi, na safari yake inakuwa ni kubwa sana, tofauti na lile kusudi la Mungu juu ya maisha ya mwanadamu. So Kristo lengo lake kubwa sio tu kuleta wokovu kwa maana ya kupata nafasi ya kwenda mbinguni, lakini kubwa zaidi alikuja kurejesha kile ambacho kilipotea ndani ya yule mwanadamu halisi. Ukisoma kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura ya 5 kuanzia ule mstari wa 17, neno la Mungu linasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Unafikiri haya anazungumzia ni ya kale yapi? Anazungumzia ule ukale wa baba zetu kina Ibrahim, baba zetu kina Daudi, maisha waliokuwa wanaishi na namna ambavyo walikuwa na mahusiano na Mungu. So mission kubwa ya Mungu ilikuwa ni kuleta ile power ambayo Adamu alikuwa nayo. Ndio maana kusoma kwenye kile kitabu cha Ufunuo ile sura ya 5 kuanzia ule mstari wa 9 utaona nini ambacho Mungu anakileta. Anasema amekuja kuwafanya kuwa makuhani wafalme na nanyi mnamiliki juu ya nchi. Kwa amekuja kuleta ukuhani, ufalme na kumiliki juu ya nchi. Haya ni mambo ambayo mwanadamu tunatamani kumuona nayo. Swala la kutawala kama kuhani ni wajibu wa Mkristo ambaye amempokea Kristo. Kwa sababu gani? Ule ukale ambao tunausoma katika Agano la Kale umebadilika, tunatembea katika vipindi vingine. Huwa napenda kuzungumza kwamba mtu yeyote ambaye amempokea Kristo na kuishi maisha ya Kristo, huwa kuna kitu kinaitwa grace au neema katika mafanikio yake au katika nyendo zake. So unaweza ukafanya kazi kama wengine na ukajituma kama wengine, lakini utofauti wako wewe na mwingine ni kwamba wewe ukijumlisha moja jumlisha moja unapata 11, na mwingine akijumlisha moja jumlisha moja anapata 2. Kwa hiyo hatutegemei wewe kukuona mwana wa Mungu unaendelea kukaa pale pale, kwa sababu iko neema ambayo Kristo ilimgharimu kuacha enzi kuja kuaibika kwa ajili yako. Sasa kama aliingia gharama kwa namna hiyo, hategemei kukuona mtumishi wa Mungu unatembea hivyo ambavyo unatembea kinyonge, unatembea kwa kulialia, unatembea kwa kuombaomba. Hapana, liko kusudi kubwa sana ndani yako. Ni kitu cha wewe kuelewa nini ambacho Mungu amekuweka ndani yako. Na kazi kubwa ya adui ni kujitahidi kufisha ufahamu wako, kushindwa kuelewa kile ambacho Mungu amekuweka ndani yako, kwa sababu anajua kama ungetambua basi usingekuwa hapo. Kama ungetambua ungemwaibisha. Kama ungetambua ungekuwa msaada kwa watu wengi. Kuna watu wamewekewa maono makubwa, vision kubwa, wamewekewa nafasi kubwa mbele yao, lakini kwa sababu ya kufishwa akili zao imekuwa ni ngumu sana kuelewa kile ambacho Mungu amekiweka ndani yao. Haleluya. Basi nikushukuru sana wewe ambaye umeendelea kufuatilia. Tuendelee kujifunza kwa undani siku ya kesho. Usisahau kushare na ndugu na jamaa, na imani itakuwa baraka sana kwake. Na imani ukipata nafasi kuendelea kujifunza, kuna mambo mengi siku ya kesho tutaanza kuingia deeper kuyaangalia, na hii itakusaidia sana kuanza wewe kujua who are you na kuanza kuchukua hatua kutoka hapo ulipo. Amen. God bless you. Mungu akubariki sana. Ulikuwa nami Best Mwingira.
Usisahau kushare na ndugu na jamaa na rafiki, itakuwa ni tendo la baraka kwako na ni sadaka mbele za Mungu. Mungu akubariki sana. I see you. Be blessed.